Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Boniface Wambura amesema hatua ya kwanza ya usajili wa wachezaji kwa msimu wa mwaka 2013-2014 umefungwa rasmi jana saa 6 kamili usiku, ambapo klabu zote za ligi kuu ya Vodacom zimewasilisha usajili wa vikosi vyao kwa wakati licha ya kubainika kuwepo kwa kasoro kadhaa. Amesema baada ya klabu kufanyia marekebisho kasoro hizo, kesho majina ya vikosi vyote 14 vitakavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom itakayoanza Agosti 24 yatawekwa hadharani kwa ajili ya kipindi cha pingamizi, huku kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikitarajia kukutana Agosti 13 na 14 kupitia na kufanyia maamuzi usajili wa wachezaji wenye matatizo.
Kasoro zipi tunazizungumzia? Kasoro ambayo tunazungumzia ni kwamba usajili kwa mujibu wa kanuni kwa ligi kuu unatakiwa kuanza kuwasilisha kikosi cha under 20. Ukitoka hapo ndo unawasilisha senior team, lakini vile vile unatakiwa kuwasilisha benchi la ufundi. Lakini kingine kikubwa ni medical examination. Wachezaji lazima wao wamekaguliwa, wamepimwa afya zao kabla ya kuruhusiwa kucheza. Kwa hiyo kuna hizo kasoro ambazo zimetokea. Unaweza kuna mchezaji ameombewa usajili lakini medical examination form haipo. Lakini nyingine kuna mchezaji ameombewa usajili, medical examination form ipo, lakini daktari aliyofanya hiyo examination ya kusaini. Kwa hiyo vitu vyote tumewaambia wavikamilishe leo. Baada ya hapo, kama tulivyosema, tutabandika hayo majina tayari kwa kipindi cha pingamizi.
Hatua ya pili ya usajili inatarajia kuanza tena Agosti 14 mwaka huu, ikihusisha wachezaji ambao watakuwa hawajasajiliwa katika ligi kuu ya Vodacom msimu huu na wale kutoka nje ya nchi. Hivyo dirisha la usajili wa wachezaji wa kimataifa litafungwa baada ya hatua ya pili ya usajili kumalizika Agosti 29 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.